Hapa Nairobi, usafiri katika barabara ya Outering ulitatizika hii leo baada ya wahudumu wa matatu kufunga barabara wakidai haki ya mwenzao anayesema alifariki baada ya kuangushwa na afisa wa polisi kutoka kwenye matatu aliyokuwa akihudumu na kisha kugongwa na gari jingine. Wakiwa wamebeba mwili wa marehemu, wahudumu hao walitaka hatua dhidi ya afisa huyo, tukio ambalo polisi katika kituo cha Buruburu wamelikanusha.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Outering mapema leo. Jamaa, marafiki na wahudumu wa matatu wakiomboleza kifo cha mmoja wao Walter Marita, aliyekuwa kondakta wa gari hili la Embassava. Marita alifariki tarehe 6 mwezi huu katika hali tatanishi baada ya kukanyagwa na gari alilokuwa akihudumu nalo, huku dereva akiwa ni nduguye.
Mimi ile kitu niliona ni askari wakikimbia chini, na mimi nimeangalia kwa steering mbele. Saa ile nasonga venye huyo alinisimamisha niende kuweka gari kando, dakika kidogo nikasikia nduru, watu wanapiga nduru. Mimi nikakanyaga breki hapo hapo nikashuka. Saa zile nimeshuka kuenda kuangalia hivi, kupita mbele ya gari kuenda kusunguka niangalie, nikakuta ni miguu brother yangu wako chini.
Kulingana na Edwin Osongo, anadai kuwa nduguye alikuwa amesimama kwenye lango la gari na kwamba alivutwa na afisa wa trafiki na ndipo alipoanguka kabla ya kugongwa na kufariki.
Kama huyu conductor angekuwa anafanya makosa, ako na sako, yeye ni wa Embassava na gari iko registered, wangemfuata wamshike, hata wa conduct sako.
Wahudumu hao wakifunga mzunguko wa Donholm na kuweka mwili wake barabarani na kuanza kuomboleza. Maafisa wa polisi wakifika muda mchache na kufungua barabara kabla ya kuwatawanya wahudumu hao. Kulingana nao, afisa wa trafiki aliyetekeleza kitendo hicho ni wa kituo cha polisi cha Buruburu. Lakini mkuu wa polisi eneo la Buruburu Geoffrey Mayek amekanusha kuwa afisa wa polisi alihusika na kusema mwenda zake aligongwa akitoroka operesheni ya polisi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.